Mkurugenzi wa huduma za upasuaji katika hospitali ya Rufaa Kanda Bugando, Daktari Sister Alesia Masenga ameelezea hali za majeruhi hao baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel kufika kuwajulia hali zao zinavyoendelea.
Napenda kukujuza kwamba tulipokea majeruhi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba wamepata nafuu, wamesharuhusiwa. Sasa tumebakiwa na majeruhi watatu, ambapo kati ya hao watatu wawili wako kwenye wodi ya matibabu ya mishipa ya fahamu na mmoja yuko kwenye wodi ya matibabu ya mifupa. Lakini kwa ujumla wote hao watatu ambao mpaka sasa wako hapa hospitalini kwetu wanaendelea vizuri.
Baada ya kupata taarifa za hali ya majeruhi waliolazwa katika hospitali hiyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel amesema jitihada zinazofanywa na wataalamu zinaridhisha.
Jitihada kubwa za kibingwa zinazofanywa na wataalamu wetu wa afya. Kwa hiyo wataalamu wote wa mifupa, upasuaji, masuala ya mishipa ya fahamu, kila aina, kutokana na changamoto za wagonjwa hawa, wamekuwa wakipokezana kufanya kazi, tathmini ya pamoja ya maendeleo ya afya yao. Kwa hiyo sisi tunatoa shukrani zetu kubwa sana kwa uongozi wa hospitali ya kanda ya Bugando. Na
Mhandisi Gabriel amesema hali za majeruhi hao zinaendelea vizuri kutokana na huduma wanazozipata kutoka kwa wataalamu waliobobea katika hospitali hiyo.
hali matumaini ni makubwa sana. Nimeweza kuongea na wale wanahabari, wameweza kupata mabadiliko makubwa ndani ya muda mchache. Mmoja alikuwa hawezi kufungua macho yote, ameanza kufungua.
Mzazi wa Tunu Helman ambaye pia ni mwandishi wa habari ameshukuru serikali na wataalamu wa hospitali hiyo, huku mmoja wa majeruhi ambaye ni mwandishi wa habari Van Charles anaelezea hali ilivyo kwa sasa.
Napenda kutoa shukrani kwa wataalamu wote wa hospitali ya Bugando. Nimeona juhudi zao ambazo zinanipa matumaini mpaka sasa hizi mwanangu anaongea, anacheka.
Tunashukuru Mungu, tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa uongozi wake. Tumeweza kupatiwa matibabu, tumeweza kupatiwa huduma. Pia tuna waasa Tanzania wasiache kutuombea, kwani maombi yao ndio nafuu kwetu. Toka mwanzo mpaka sasa hatua hii tuliopo, zote tupo chini ya mkuu wa mkoa. Kwa juhudi zake amekuwa akitutembelea kila siku, na sisi tumekuwa tukionesha juhudi zetu katika utumiaji wa dawa. Ndio maana unatuona tunaweza hata kuongea leo.
Kati ya majeruhi watano waliokuwa wamelazwa katika hospitali ya Rufaa Kanda Bugando, miongoni mwao ni waandishi wa habari wawili. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.